Mamlaka nchini Mali imeanza msako mkali dhidi ya uvutaji wa shisha baada ya kutoa muda wa miezi 6 kwa baa zinazofanya biashara hiyo kuacha mara moja. Shirika la kupambana na dawa za kulevya nchini humo linasema kuwa limewakamata watu kadhaa katika mji mkuu wa Bamako na kukamata mabomba ya maji baada ya muda wa kusitishwa kwa miezi 6 kumalizika. Baa ambapo vikundi vidogo vya wavutaji sigara hasa vijana hutegemea kuzungumza na kuvuta shisha zimeshamiri huko Bamako katika miaka ya hivi karibuni. Lakini siku zao zilihesabika wakati serikali ilipotangaza marufuku hiyo Agosti 15. Ilionya kuwa wavutaji shisha watawajibika kwa kifungo cha siku 1 hadi 10 na faini ya faranga ya CFA 300 hadi 10,000 sawa na dola 45 hadi dola 15. Ofisi kuu ya madawa ya kulevya katika chapisho la Facebook ilisema kumekuwa na uvamizi wa mawakala wake huko Bamako na kufika kilele cha watu wapatao 50 gerezani na kiasi kikubwa cha nyenzo zilizokamatwa. Ilichapisha picha za vijana wa kiume na wa kike wakichukuliwa nyuma ya lori, picha ya lundo la mabomba ya maji. Marufuku hiyo imewagawanya wa Mali kutokana na maoni yao.
Bon, mercredi.
Karibu usiku wa manane Jumatano iliyopita walikuja kufunga klabu yetu ya shisha. Kabla ya kufanya uamuzi kama huo, ni muhimu kutoa kitu kwa waathiriwa kabla. Baadhi ya watu wanaishi kutokana na hilo.
Ces jeunes qui ont
Hawa vijana ambao wanajishughulisha na mauzo mengi ya bure katika vitongoji vyote vya Bamako watachukua kazi gani hapo mbeleni? Kuna watu wasiopungua 1,000 watakosa ajira, na hawa watafanyaje? Kuna watu ambao wanaishi kutokana na hayo, wana familia za kulisha, watafanya nini? Hilo ndilo swali.
Wakati hao wakikosoa marufuku hiyo, wapo waliounga mkono wakidai kuwa shisha imekuwa ikichangia wizi kwa vijana wengi nchini humo.
An kɔni bɛ se k'a fɔ bi alhamdulilayi.
Tunamshukuru Mungu kwani leo shisha imechangia katika vita dhidi ya rushwa, wizi na ushabiki. Inatosha tu kuanzisha duka la kuuza shisha ili kutengeneza ajira kwa kuajiri kijana kwa mshahara wa 30,000 hadi 40,000. Na vijana hawa wakipoteza kazi, wana hatari ya kwenda kuiba na kujihusisha na ufisadi. Tukiwafunga tena itakuwa na faida gani?
Nchi na Waislamu wengi na tafsiri za Uislamu kwa ujumla haziruhusu uvutaji sigara na shisha, lakini pia ni taifa lisilo la kidini ambalo huvumilia pombe hata ikiwa unywaji ni mdogo. Maeneo fulani ya umma na maduka na mikahawa mingi haitoi huduma hiyo. Shisha au ndoano kwa jina lingine, kwa kawaida huchoma tumbaku iliyotiwa ladha ya matunda ili kutoa ladha tamu. Moshi huo huvutwa ndani kupitia mrija mrefu wa mpira ukipita kwenye maji ili upoe. Shisha pia ni neno ambalo wakati mwingine hutumika kwa bidhaa za tumbaku. Kikundi kazi cha shirika la afya duniani WHO kilionya mwaka 2017 kuhusu hatari ya uvutaji shisha. Kitendo hiki kina madhara hadi mara 10 zaidi ya sigara, lakini hakilengwi na kampeni za uhamasishaji sawa na tumbaku. Asia Gamba, Mwanzo TV.